Wewe mama, usifast, usifunge bila kuambia bwanako una fast. Umeoreka na unapanga fasting ya 3 days, unapanga fasting ya 7 days, unapanga fasting ya 21 days na hujaambia bwanako, bwanako hajui ati una fast. Na kuna jambo moja nataka kumwambia akina mama, fasting si ya chakula peke yake. Ujue mwili wako si wako. Wakati unaoleka kwa huyo bwana, mwili wako si wako peke yako. Unaunganisha mwili wako na wa bwana yako, unakuwa mwili mmoja. Na kwa hivyo mwili wako wewe una fast ni mwili wa bwanako. Na kwa hivyo ukifunga unamkwasa, kwa sababu hakujua ajipange. Kwa hivyo inahitaji majadiliano, kuongea, kuketi chini. Ninafunga, naenda siku 3 bwanangu, tufanye nini? Mjue nyinyi wawili, mpange vile mtafanya, kwa sababu hamtakuwa na uhusiano wakati huo wa maombi. Kwa hivyo ni lazima huyu bwana ajue mwili wako wewe mama si wako, ni wa bwana yako. Na nimeongea sana na nikasema sana juu ya heshima ya bwana. Mama anasema mi nikiomba hakuna mtu anaweza kanizuia kuomba. Nikienda siku ngapi hakuna. Wacha nikwambie, mwili wako si wako, ni wa bwanako. Mwili wa bwanako si wake, ni wako. Na kwa hivyo nyinyi wawili ni lazima mketi chini mjadiliane juu ya mili yenu, kwa sababu ni yenu nyinyi wawili. Mungu alimuunganisha mkawa kitu kimoja. Na kwa hivyo ukienda useme una fast, unafunga na bwanako hajui, na wakati unaendelea second day ndio unamwambia mi nafunga, unamkwaza. Ni maombi gani unaomba? Naomba ufungue, ufungue, naomba ufungue. Wakati bwanako atakwambia hivyo, ufungue na uachane na hiyo maombi, kwa sababu Jehova Mungu, huyo uhusiano Jehova Mungu anauheshimu na ameubariki. Na kwa hivyo wewe mama unaenda fasting bila kuambia bwanako ni makosa. Na tulisema kuwa ni lazima kuwe na heshima. Ikiwa unaenda maombi, ikiwa unafanya nini, ni lazima uheshimu watu, waheshimiane. Bwana aheshimu bibi yake, bibi aheshimu bwanake, na kuwe na majadiliano na kuongereshana. Na after that, mkiongea, mkijadiliana, of course mnapata suluhisho na mnajua sasa mtafanya nini. Na sasa mnapanda kwa mlima, yule anapanda kwa mlima, anapanda bila kukosa yule mwingine. Be wise mama, be wise daddy, be wise. Nyinyi wawili mkuwe wise, mkifunga na mkiomba. And ili Mungu, mkienda kwa Mungu, ili Mungu aitikie maombi yenu na amjibu ile maombi mnaomba. And it is in the mighty name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.